Topic namba 41, jinsi ya kuelewa tangazo la Pi Day. Habari Global Pioneers, natumaini mnaendelea vizuri. Najua wengi wenu mlikuwa na hamu kubwa kusikia tangazo la Pi Core Team Pi Today, na huenda baadhi yenu hamkulala vizuri mkisubiri tangazo la Pi Core Team la Open Mainnet. Ninaamini tayari mmesoma tangazo hilo. Inawezekana kwamba baadhi ya pioneers wanaweza kujisikia vibaya au kukata tamaa. Kwa mtazamo wangu, naona hii ni habari njema. Hatimaye, Pi Core Team wameweza kutupa muda wa mwisho wa Open Mainnet. Pia GCV ya dola 314,159 ipo kwenye mwelekeo sahihi. Maana yake ni kwamba hii itakuwa bei ya Pi itakapokuja Open Mainnet ikiwa tutaendelea kufanya kazi yetu vizuri. Kama nilivyosema, jamii yetu ya Pioneers imefanikiwa kufikia lengo letu la kuunda data milioni 1 za GCV kufikia Pi2Day. Kwa hakika, tumeshavuka lengo hilo. Tuna zaidi ya data 700,000 za GCV kutoka kwa B Lumari na data 200,000 kutoka kwa Patrick. Jumla karibu milioni 1. Tukijumuisha michango kutoka kwa jamii za Indonesia na nchi nyingine, huenda tayari tuna data milioni 2 za GCV. GCV ya dola 314,159 ina nafasi maalum mioyoni mwa pioneers wengi. Huu ni ushindi mkubwa wa harakati zetu za GCV. Tangazo la Pi Core Team limesema, kutokana na michango na uvumbuzi wa jamii nzima, tumepiga hatua kubwa na tupo kwenye njia sahihi. Kwa hiyo, tumefanikiwa kuunda GCV ya dola 314,159. Tunahitaji kuendelea kujikita kwenye elimu na kubadilishana bidhaa kwa Pi. Nimesikia kutoka kwa B Lumari, B Noni na Bwana Marcel Dango na viongozi wengine wa jamii kwamba wataendelea na kubadilishana na bidhaa kama awali. Hivyo, baada ya Open Mainnet, bei bila shaka itakuwa GCV ya dola 314,159. Kabla ya harakati za Pi2Day, data za GCV zilikuwa ni asilimia 10 mpaka asilimia 20 tu. Baada ya mikutano yetu minne na maombi, tulifikia zaidi ya asilimia 60 ya data za GCV tulizokuwa nazo na wakati mwingine kufikia asilimia 90. Kwa hiyo, Pi2Day imekuwa na umuhimu mkubwa katika kuunda kiwango kikubwa cha GCV na kupata uungwaji mkono kutoka kwa jamii za nchi nyingi. Ni muhimu kwa Pioneers kuelewa kwamba Pioneers na Pi Core Team wana uhusiano wa ushirikiano. Hawataingilia, kuelekeza au kuhukumu bei inayowekwa na Pioneers. Kwa hiyo, Pioneers hawapaswi kutarajia Pi Core Team kutangaza kukubali bei ya GCV au kutambua mafanikio ya harakati zetu za GCV. Kuna shaka kwamba huenda wanaweza kuathiri bei ya Pi ya jamii ikiwa watafanya hivyo. Na kwa sababu hiyo, hawatazungumzia chochote kinachohusiana na bei. Hata hivyo, kama alivyosema Dr. Nicolas Kokkalis, bei inawekwa na Pioneers. Hatuhitaji kibali chao juu ya bei kwa sababu data tayari imethibitisha thamani yake. Kwa hiyo, bado tunahitaji kujikita katika kuunda data za GCV. Tunahitaji kufanya maendeleo kwa mujibu wa mahitaji ya Pi Core Team kuhusu KYC, migration na matumizi ya programu. Kuanzia mwezi ujao, Pioneers wengi zaidi watapita KYC na kupata Pi zao kuhamishiwa. Ni muhimu kuelimisha pioneers wa jamii yetu kuheshimu GCV ili kuzuia kutunza Pi kwa siri. Pi Core Team inasisitiza umuhimu wa KYC na migration za Pi katika wallets na kiwango cha matumizi ya programu. Sisi kama pioneers tunapaswa kushirikiana nao, ingawa tunathamini shauku na ari. Inawezekana Pi Core Team wanazingatia mambo mengine ambayo hatuyaoni kutoka katika hatua yetu, kwa hiyo ni muhimu kuwaamini na kuheshimu maamuzi yao. Kuhusu sharti la tatu, hakuna mazingira mabaya ya nje. Tuna udhibiti juu ya tarehe ya uzinduzi wa mtandao wazi, yani Open Mainnet. Hii inatuwezesha kuepuka uzinduzi wakati ambao unaweza kudhuru mifumo ya biashara ya kidigitali na jadi. Ingawa hatutarajii matukio yoyote mabaya kwa sasa, tutafanya kazi kuhakikisha uzinduzi wetu umefanywa kwa wakati mzuri kwa mtandao. Moja, GCV imeshinda. Hii bei itakuwa bei ya Open Mainnet, kwani Pi Core Team haitakataa bei na tayari tumeiunda. Tunachohitaji ni kuendelea kufanya hivyo. Mbili, muda wa kukamilisha Open Mainnet utakuwa kufikia mwisho wa mwaka huu. Maana yake ni kwamba mwisho itakamilika mwezi Desemba. Lakini tukifanikiwa kuimaliza mapema, naamini tunaweza kumaliza mapema zaidi. Tatu, kwa sasa hakuna mambo ya kimataifa yanayoweza kuathiri tarehe ya Open Mainnet. Pi Core Team watafanya Open Mainnet kwa maslahi yetu bora. Kwa hivyo tunapaswa kuwaamini Pi Core Team watatangaza muda wa Open Mainnet watakapoona ni wakati bora kwa mradi. Asanteni kwa wahamasishaji wote wa GCV kwa bidii yenu na kujitolea kwenu wakati wa harakati ya GCV Global.
Tuna uungwaji mkono kutoka kwa wahamasishaji wa GCV katika zaidi ya nchi 100, iwe ni kupitia elimu au kubadilishana bidhaa. Nilisema awali kwamba kutambua mafanikio ya GCV si jukumu la Pi Core Team, ni jukumu la jamii yetu ya GCV. Tunashirikiana na Pi Core Team kukamilisha sehemu ya kiufundi ya mradi. Napenda kutumia mfano kuelezea uhusiano kati ya Pioneers na Pi Core Team. Pi Core Team wanaunda miundombinu kama mwili wa binadamu na GCV ni roho yake. Bila roho, mtu hawezi kufanya chochote. Hata hivyo, kama tungekuwa na GCV pekee bila miundombinu, tusingekuwa na mahali pa kufanya kazi. Kwa hiyo, jamii yetu ya GCV ni ya imara na tayari tumefanya sehemu yetu. Sasa tunahitaji kusubiri Pi Core Team kukamilisha sehemu ya kiufundi. Tushikamane mikono na kuwasaidia Pi Core Team kukamilisha kazi na kuendelea kufanya kazi ya kutoa elimu na kubadilishana bidhaa au chochote Pi Core Team watakachotupatia. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kudei. Tukutane katika kipindi kinachofuata.